Wana kikosi kizuri, lakini makali yamepungua kiasi kikubwa sana. Sababu nimeona hapa point at least zitakuwa zimebakia mbili, maana tano zilikuwa mlima mrefu. Mlima mrefu, lakini tumeshukuru kidogo, ila bwana kikosi chao kuwazuia mpaka mmoja apungue.
Eh,
Wana kikosi kizuri.
Kuwazuia mpaka mmoja aondoke.
Alafu nilichokuja kuchunguza huyu Gamondi bora angeondoka Tanzania akaenda kufundisha huko mbele, kwa sababu Tanzania hapa analeta uonevu.
Kwa nini?
Ni kocha mmoja bora sana, kocha mwenye quality kubwa sana, anaweza kufanya sabu ya kufanya maamuzi. Leo alikuwa kidogo, lakini umeona kitu kikubwa alichokuwa anakifanya. Wanashambulia muda wote kama vile Azam ndo wako pungufu. Kumbe Yanga ndo wako pungufu. Kwa watu mashabiki wenyewe wa Azam walikuwa wanashikilia kusema goli lisirudi, wanazuia sasa baadaye wao kushambulia waweze kufunga. Mbinu wameishiwa kabisa kuweza kukuplace kwenye goli la Yanga, lakini unaona Yanga muda wote wako kwenye goli la Azam. Kwa hiyo unaona Yanga wana kikosi kizuri sana sana sana.
Hiyo mbali Na kufungwa na Azam FC bado unaendelea kuwapa salute kwamba wana kikosi kizuri.
Kwa kikosi kizuri bana, shabiki yoyote ukimuuliza anayejua mpira anasema Yanga ni bora. Yanga wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, benchi la ufundi wametuliza akili. Na ndio maana unaona hawapunguzi wachezaji, wanazidi kuongeza wachezaji wenye quality na kila kitu. Kwa hiyo yani ligi hii tunavyoona inavyoendelea kwenda, quality inazungumza. Timu gani itakuwa bingwa na timu gani ambayo itakuwa sio bingwa.
Unaamini wamezidiwa wapi leo Young Africans?
Yanga alipozidiwa? Yanga hawajazidiwa sehemu yoyote. Yaani walipofungwa na walikuwa bora katika sehemu zote, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa wanapeleka mashambulizi na mabeki wanazuia vizuri, katikati kiungo anacheza kwa wakati wake. Umeona, yani ulikuwa unaona kila sehemu. Namna ambayo Boka ndo mwanzo kikosi cha kipindi cha kwanza Boka ndo alikuwa anapwaya kwa sababu alikuwa hayuko vizuri. Hayuko fit kabisa.
Kilichogharimu naamini ni ile kadi nyekundu.
Kadi nyekundu imewagharimu kwa sababu angekuwepo Ibrahim Bacca pale ndani, Yanga muda wote angekuwa kwenye goli la Azam na goli lingefungwa. Wangefungwa sio moja tu, wangefungwa zaidi ya moja kwa sababu Azam hawana kikosi. Yaani sijaona we timu iko pungufu, bado nyie ndo mnazuia goli moja mnazuia. Wewe fikia hapo kuna timu hapo.
Sio wamekutana na timu bora.
Timu bora nani? Yanga, Azam wakutana na timu bora.
Azam FC.
Ya wakisema hivyo labda ni sawa kutokana na wao wameangalia quality yao inaweza isilingane na nani? Na Azam. Labda nilikuwa naona kitu kama na Yanga, na nimeona kitu kama hicho kwa sababu nilikuwa naona kabisa wanazuia wao. Wao sio kikosi bora. Yaani ushindani kwenye ligi hii kwa Azam hamna ushindani wa design yoyote. Kwa sababu
Wao kupoteza leo amekuwa kama afadhali kwenu nyie.
Ya at least kidogo afadhali. Tunaombea na mechi nyingine apewe kadi nyekundu mwingine wapungue. Wafungwe tena.
Bila kadi nyekundu wafunge.
Bila kadi nyekundu Yanga umfunge aisee.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru bwana.